Nina somo ambalo natamani tujifunze na naomba Mungu nisitumie muda mrefu. Nitumie muda mchache tu. Nina somo ambalo nimelipa jina au nimelipa kichwa, Je, u mwenye akili? Je, u mwenye akili? Unaweza ukamuuliza jirani yako, mpe mkono jirani yako muulize. Mpe mkono jirani yako muulize, je, u mwenye akili? Kati ya vitu ambavyo vinatutofautisha binadamu na viumbe vingine vyovyote ni akili. Unaweza ukakutana na mnyama mkubwa kama vile tembo. Nilikuwa nikijaribu kumfuatilia tembo. Tembo ni mnyama mkubwa sana na anaweza akafanya mambo makubwa, anaweza akang'oa miti mizito. Lakini kinachoweza kututofautisha sisi binadamu na tembo ni kitu gani? Ni kitu gani kanisa? Akili. Na tusi ambalo ukitukanwa unaweza ukanuna wiki nzima ni mtu kukwambia hauna nini? Ni kwambia angalia, mbona kama hauna akili. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuambiwa kwamba wewe hauna akili. Lakini leo natamani tujifunze ni mtu gani anaonekana ni mwenye akili kibiblia. Sisi binadamu tunaweza tukakuona una akili timamu. Tukikuangalia hautembei uchi. Tukikuangalia ni mtu ambaye unaonekana una akili zako timamu. Tukikuangalia hauokoti makopo wala hauli chakula cha jalalani. Lakini Biblia ikikutazama au Mungu akikutazama anakuona hauna nini? Muulize jirani yako, unazo akili? Mchana wa leo tunatamani Bwana atuongezee akili katika jina la Yesu. Na leo kwa kupitia mambo machache kila mmoja ataweza kujielewa vizuri kwamba ana akili au la. Tuko tayari kujifunza mchana wa leo? Kwa tafsiri za kibinadamu, mtu asiyekuwa na akili ni mtu ambaye hawezi kufikiri vizuri, mtu asiyekuwa na uelewa, mtu asiyeweza kutatua matatizo, mtu asiyekuwa na ufahamu mzuri. Kwa haraka haraka tunamuita huyu hana akili, ndivyo alivyozaliwa. Hiyo ni katika hali ya kibinadamu. Lakini katika ulimwengu wa roho, wakati mwingine Mungu akituangalia, hata kama katika ulimwengu wa nyama tunaonekana ni watu wenye akili sana, Mungu anatuona kama hatuna akili. Jinsi Mungu anavyotutazama ni tofauti na wanadamu wanavyotazama. Sisi tunaweza tukakutazama tukakuona ni mtu mwenye akili, ni mtu anayejiheshimu, lakini hatuwezi kujua yaliyofichika sirini. Si ni kweli? Mungu yeye anaona mpaka sirini. Kwa hiyo Mungu anatufahamu vizuri. Kama unaweza kaandika, Je, Biblia nayo inasemaje kuhusiana na mtu asiye na akili? Alafu unaweza kuandika kwenye mabano sifa za mtu asiye na akili.
Sifa za mtu asiye na akili. Naomba mtu mmoja nisomee Mathayo 30. Ukisoma ule mstari wa 37, Biblia inasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kumbe katika kumpenda Mungu tunaweza tukampenda Mungu kwa moyo wote, lakini pia kwa roho yako yote, lakini jambo la tatu kwa akili. Biblia inasema mstari ule wa 37, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kumbe katika kumpenda Bwana pia akili lazima zihusike. Kama tuko pamoja sema amen. Lazima pia akili zetu zihusike katika kumpenda Bwana. Wangapi wanasema wanazo akili? Nyosha mkono juu. Wangapi wana akili? Wangapi wana akili? Mshike mkono jirani yako mwambie unazo akili? Muulize tena unazo? Tutaona sifa hapa alafu tutaendelea kuulizana. Sifa ya kwanza ya mtu asiye na akili mbele za Mungu. Sifa ya kwanza ya mtu asiye na akili mbele za Mungu ni mtu ambaye hamtafuti Mungu. Kwenye kiti chako nimeandika kuto kumtafuta Mungu. Ni watu ambao mambo ya Mungu kwao ni mambo ya kawaida sana. Yeye kuja kanisani ni matokeo ya atakavyoamka. Akiamka ana uchovu, yeye kanisani hawezi kuja. Au ikikaribia asubuhi mvua ikanyesha, mambo ya kanisani ana cancel. Jamani, si wapo waliozuiliwa na mvua leo eh? Si wapo eh? Na wengine mpo hapa mmenusurika kidogo msije. Mambo ya Mungu kwake ni mambo ya ziada. Leo sina cha kufanya. Nimempigia rafiki yangu na yeye ameenda msibani. Na ule rafiki yangu mwingine ameenda harusini. Sasa niende wapi? Leo ni Jumapili. Basi ngoja niende wapi? Kwa uvivu mzito tena saa 5:30 ndo tunaona anaingia kanisani anajikongoja jikongoja. Yaani ni mchovu, ni mwanaume lakini anatembea unafikiri ana mimba ya miezi 7. Kidogo kidogo na anaweka mkono nyuma hivi pole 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 pole. Unaweza kumuuliza unaumwa mpendwa? Vipi? Ulimwaga zege jana? Vipi? Unaumwa tumbo? Sasa tatizo nini? Una mimba? Hiyo ni roho itokanao na shetani, shindwa na elegee katika jina la Yesu. Kuto kumtafuta Mungu. Kuna watu vitu vya Mungu ni vitu vya ziada. Lakini Biblia yangu inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote. Muulize jirani yako, unatafuta ya Mungu kwanza? Muulize jirani yako, unatafuta ya Mungu kwanza? Anasemaje? Unajua jinsi ambavyo unamweka Mungu mbele ndivyo ambavyo anaweza akakuonekania katika majaribu yako. Sasa kanisa la leo limekuwa ni kanisa ambalo linapenda vya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hawampendi. Sijui kama unanielewa. Ni watu ambao ukiwaambia ninakutamkia baraka katika jina la Yesu, wanasema ndio papa, we receive. Pokea gari lako. Unapokea gari huna hata leseni. Au kwa imani, inawezekana ni imani iliyo kubwa zaidi. Lakini mimi nakushauri mchana na asubuhi ya leo, mpende Mungu ili Mungu aachilie vya kwake kwako. Kama tuko pamoja sema amen.
Wewe kuwa karibu na Mungu uone kama Mungu hataachilia vya kwake. Halo. Kwani ukiwa karibu na rafiki yako mnayependana sana, anaweza akakunyima cha kwake? Mimi na rafiki yangu haiwezi kupita siku bila kupigiana simu. Lazima tutafutane. Halo, vipi? Siku ilikuwa inaisha vibaya kidogo nisahau kukutafuta bwana. Unaendeleaje? Naendelea vizuri, tutaongea kesho. Yaani siku haiishi mpaka tutafutane. Na nafikiri nao naye rafiki wa namna hiyo. Mnaweza mkanyimana njaa tu, labda mko mbali, yani mnaweza mkawa mko mbali tu mkashindwa kuonana, lakini hata kwa simu lazima mtafanyaje? Huyo mtu ukiwa na shida ukimlilia lazima akusaidie. Je, sisi tuna ukaribu gani na Mungu? Mungu wetu tumemweka karibu kwa kiasi gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nawapenda wale wanipendao, si ndio? Kama Mungu anawapenda wale wanaompenda. Mimi ni nani? Ninaweza nikajaribu kukupenda wewe, lakini mambo yako yakawa yananiweka mbali na wewe. Si unaweza ukanielewa? Sikufundishi usimpende mwenzako. Tutakupenda lakini upendo utazidiana mpendwa. Unielewi. Unielewi. Upendo utazidiana. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa namna gani? Kwa bidii watafanya nini? Kumbe matokeo ya kuona baraka za Bwana ni namna jinsi unavyompenda Bwana. Alo, alo, tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amen. Kwani tukiingia mbinguni kuna wale ambao watakaa karibu na Yesu na wengine watakaa nyuma kule. Kwani kwa nini wote tusikae karibu na Yesu? Muulize jirani yako, kwa nini wote tusikae karibu na Yesu, wengine wakakaa nyuma kule na wengine yani wameingia kwa chupuchupu, yani wanaponea chupuchupu, yani kidogo tu wabaki. Yani ile kujikuta mbinguni anajifuta na tongo tongo, nimo, nimo. Asante Yesu. Kwa kadri jinsi unavyompenda Mungu ndivyo Mungu anavyoweza kushughulika na mambo yako. Kama unanielewa sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Hata wewe, mtu ambaye anakuombea, anakupenda, anakupigia simu, haiwezi kupita siku haja kutafuta. Ikikaa siku moja anakuletea kilo moja ya sukari, ukikaa kidogo amekuletea suti, ukikaa kidogo amekusalimia, anakusema vizuri kwa watu. Huyo mtu hata ukitaka unaweza ukajikuta unaombea chakula ukawa umemtaja. Baba Mungu bariki chakula hiki, mkumbuke na Herode. Haleluya! Kwa sababu anakuwa moyoni mwako, yuko karibu na wewe. Nikusihi mchana wa leo tuwe karibu na Bwana. Tuwe karibu na Bwana. Lakini tusipokuwa karibu na Bwana, Mungu anatuona hatuna. Muulize jirani yako, uko karibu na Bwana? Jumatano huo unakuja? Kwenye maombi huo unakuja? Muulize tena, uko karibu na Bwana? Muulize, unazo akili? Anasemaje? Haleluya. Zaburi 14 na mstari wa pili. Zaburi 14 na mstari wa pili. Wale wenye vitini tayari nimeshawawekea maandiko hapo. Tusomee mtumishi wa Bwana.
Zaburi 14 mstari wa 2 nasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Ishia hapo.
Amen.
Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama kuna mtu mwenye akili. Tuseme mtu mwenye akili. Aone kama kuna mtu mwenye akili. Haleluya. Anayefanya nini? Rudia tena, anayefanya nini? Amtafutae Bwana. Kumbe yule anayemtafuta Bwana kibiblia ndiye ana nini? Mpendwa ndugu yangu, unazo akili?
Na kumtafuta Bwana, kuna watu ambao wanamtafuta Bwana anapokuwa kwenye majaribu mazito, anapopitia kwenye majanga mazito ya hatari, ndio utamuona yuko kanisani na anaomba watu wamsaidie kuomba. Kumtafuta Bwana ni kila wakati. Asubuhi tumtafute Bwana, mchana tumtafute Bwana, jioni tumtafute Bwana, usiku tumtafute Bwana, kila wakati tumtafute Bwana. Bwana anatafuta, anaangalia mtu mmoja mwenye akili, mtu mmoja mwenye akili. Mungu huwa haangalii kundi, anatafuta mtu. Bwana haangalii wingi wa watu, anatafuta mtu mmoja. Mungu haangalii wangapi, anaangalia mtu mmoja. Anakutafuta mtu mmoja. Ukijitambua utabadilisha kanisa. Ukijitambua utabadilisha jamii yako. Ukijitambua utabadilisha taifa. Bwana anatafuta mtu mmoja. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anatafuta mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Kumbe yule anayemtafuta Bwana ndiye mwenye akili. Kumtafuta Bwana. Ninaweza nikazama hapa nikaishia hapa. Lakini wewe mbona ulikuwepo kwenye huduma umefikia mahali umeacha? Ulikuwa unahudhuria vipindi vyote vya kanisa lakini imefika mahali umepoa. Mbona ulipookoka upendo wako kwa Mungu ulikuwa ni upendo wa dhati? Uko tayari kufika kanisani hata kama haujala. Uko tayari kutembea kutoka mbali kuja kanisani. Kuna mtu mmoja nisimtaje, kwenye mazoezi yetu ya praise alikuwa yuko tayari kupiga pedal, anaendesha baiskeli kutokea mbele ya Boko kule. Wakati mwingine akikosa nauli anatembea kwa miguu. Anatembea kwa miguu. Na wakati mwingine tunatoka saa 2 ya usiku hapa, unamuona anatembea kwa miguu. Jamani, huyu mtu anampenda Bwana, ampendi Bwana? Kuna mwingine anaweza anakaa hapo Kibo hapo. Ukimuuliza, mpendwa, kwa nini haujaja kwenye mazoezi leo? Yaani havisemeki, yaani nina majaribu makubwa. Kwanza nilikosa nauli. Mungu wangu, kakosa nauli, anaishi wapi? Kibo. Wakati tunaabudu hapo Boko, kuna bibi mmoja alikuwa anatoka Bunju anatembea mpaka Boko. Au tuulizane kwenye maombi yale ya asubuhi saa 1, unaweza kumuuliza, mpendwa, kwa nini haujaja? Yaani mpendwa, yaani tunaona miili yenyewe ishachoka. Mungu anamuinua Mama Baida. Mama Baida amewahi saa 1. Je, tuna kitu gani cha kujisifia kwa Bwana? Halo? Halo? Bado unanipenda? Bado unanipenda? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hivi wewe na Mama Baida nani mzee? Mama Baida. Wewe unafika kanisani, kuna wengine wanafika kanisani saa 4:30. Alafu tukisema jamani wanaompenda Bwana wanainua mikono juu, yani unafikiri feni panga pepea. Jamani, bado hatujampenda Mungu vya kutosha. Halo? Halo? Tuko pamoja kanisa. Watu wenye akili ni wale wanaomtafuta Bwana. Wangapi wako tayari kuanzia leo kusema tutamtafuta Bwana mpaka kieleweke? Wangapi wanasema tutakuwepo Jumatano kwenye ibada? Lakini chukua ile andiko la Zaburi 14 na mstari wa 2. Toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa na akili njema, kuwa karibu na Mungu.
Mtafute Mungu. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kumbe Mungu anaweza akapatikana, ni sisi tu kuwa tayari kumtafuta yeye. Ili tuweze kuwa na akili timamu, lazima tumtafute Bwana. Lazima tumtafute Bwana. Ili tuweze kuwa na akili lazima tumtafute Bwana. Lakini usipokuwa na akili hautamtafuta Bwana, hautamtafuta Mungu. Jambo la pili ambalo linaonesha kwamba wewe hauna akili au mimi sina akili ni kuwa mtu wa kuwadharau wengine. Kuwa mtu wa kuwadharau wengine. Kuna watu ni watu wa kuwadharau wengine. Kuna watu ni watu wa kuwadharau watu wengine. Na siku zote mtu mwenye dharau siku zote huwa anajiona kuwa yeye ni bora kuliko wengine wote. Na ukishajiona kuwa wewe ni bora kuliko wengine, unaona kwamba hakuna chochote mwingine anaweza akakifanya kikawa faida kwako. Ndio pale sasa unaweza ukamuona mtu Mungu amemuinua kiuchumi, anaanza kuwaona wale wote ambao hawana fedha kwamba hawana akili. Wapo hawapo? Halo kanisa, tuko pamoja? Kuna mtu anaweza akawa amefanikiwa kidogo kidogo sana, lakini akaona wengine wote hawana akili, lakini yeye ndo mwenye akili, yeye ndio mjuzi, yeye ndio mjanja. Na ukiona kwa sehemu yoyote umeingiwa na roho ya kudharau wengine, ujue Mungu anakuona kama mtu asiye na nini. Halo? Halo? Nani ambaye hajawahi kumdharau mwingine? Nyosha mkono juu. Nani ambaye hajawahi kumdharau mwingine? Nyosha mkono juu. Aha, kumbe kwa asilimia kubwa wakati mwingine sisi kwa sisi huwa tunadharauliana. Anaweza mtu mmoja akaomba nafasi ya kuimba hapa, wakati kiongozi anasema jamani, sasa tunamleta mtumishi wa Mungu anakuja kuimba live kwa wimbo mmoja. Wanasema ataweza. Kwa tujionee. Yeah, ataweza huyu. Yeah. Wapo hawapo? Mtu anaweza akaja hapa akasema ninamshukuru Mungu, nina mipango mikubwa mwaka huu. Mungu amenionyesha ndoto ya kufungua kampuni. Anasema haya makampuni ya siku hizi haya yamevamiwa, wakurugenzi wa namna hii. Hata mimi naweza nikawa na kampuni. Roho ya kuwadharau wengine ishindwe na ilegee katika jina la Yesu. Halo. Kuna watu wanaweza wakawa ni watu wa kuwadharau wengine. Hiyo roho sio njema katika nyumba ya Bwana. Na mtu anaweza akaanzisha kitu akakushirikisha. Ukiwa ni mtu wa kudharau maono ya mwenzako, unaweza ukamchinjilia baharini na maono yake yakafa. Mtu anakushirikisha, Bwana, mimi nataka kuanzisha mradi wa kuku. Anakuambia wewe, kwa kichwa chako na akili zako, kuku wote watakufa. Ailisha. Ailisha. Mtu wa kudharau wengine. Unaweza ukamshirikisha mtu maono yako, Bwana, mwaka 2025 nina maono ya kugombea ubunge Bwana. Unasema sijasikia vizuri, pendwa, rudia kidogo, rudia. Unasemaje? Mimi nataka kugombea ubunge. Unaota au Bwana, mimi nataka kugombea ubunge. Umemshirikisha Mungu mpendwa. Mbona kama unakurupuka sana? Afu siku hizi naona una tabia ya kukurupuka.
Wapo hawapo? Kuna watu kazi yao ni kudharau wengine. Biblia inasemaje kwa mtu mwenye dharau? Ukisoma Mithali 11 na mstari wa 12, tusome tule mstari wa 12a. Biblia inasema asiye na akili humdharau mwenziwe. Wote kwa pamoja tuseme asiye na akili humdharau mwenziwe. Alafu muulize, mpendwa, unayo akili? Haujawahi kumdharau mwenzako? Kama tuko pamoja sema amen. Hivi niwaulize swali, ni nani aliye mkamilifu zaidi ya vitu vingine vyote duniani? Ni Mungu, eh? Mungu peke yake, si ndio? Hata mimi sio mkamilifu kama Mungu, si ndio? Lakini Biblia inasema katika kile kitabu cha Ayubu 36 na mstari wa 5 kwamba Mungu ni hodari, japokuwa ni hodari sana, hamdharau mtu yoyote. Mungu hamdharau mtu yoyote, japokuwa ni hodari, ni mkamilifu katika kila eneo, lakini Mungu hawezi kutudharau. Na mimi na wewe tusiwadharau wengine. Tuwe ni watu wa kuwainua wengine. Mtu akikushirikisha wazo, mwambie utaweza mwanangu, tufunge siku mbili tuombee. Hayo ni maono makubwa. Haleluya, haleluya. Tusidharau wengine. Nilisema jambo la kwanza, mtu ambaye hana akili hafanyi ni jambo gani? Amtafuti Mungu. Lakini jambo la pili ni jambo gani? Ni mtu mwenye kuwadharau wengine. Jambo la tatu, kuwaonea watu. Kuwaonea watu. Mungu anaweza akakubariki. Kila mmoja hapa kwa nafasi yake anaweza akawa na watu chini yake ambao anaweza akawapa jukumu la kufanya na wanatakiwa wafanye, si ndio? Kama mimi nimeoa na nina mtoto, waliopo chini yangu ni mke wangu na mwanangu, si ndio? Nabsoni, si una wadogo zako? Wale wadogo zako wako chini yako, si ndio? Unaweza kuwaambia wewe kaniletee maji, anaenda analeta maji anakuletea pale. Sasa kuna watu ambao wakipata nafasi ya kuwa kwenye cheo fulani au kwenye wadhifa fulani, watu hawa huwa ni watu wanaoonea wengine. Ni watu ambao huwa wanaonea wengine. Halo, kwani Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Ukisoma katika Mithali 29 na mstari wa 2, nisomee hapo. Mithali 29 mstari wa 2.
Mithali 29 mstari wa 2 nasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu hugua.
Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Biblia inaposema wenye haki ni watu waliookoka. Biblia inaposema wakiwa na amri watu hufurahi, maana yake wakiwa na madaraka, wakiwa na uongozi, watu hufanya nini? Ufurahi. Lakini Biblia inasema bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwovu, mwovu. Usiombe ukawa na bosi mwovu. Usiombe ukawa na kiongozi wako wa idara mwovu. Usiombe ukawa na mume mwovu. Usiombe ukawa na mke mwovu. Usiombe ukawa na mzazi mwovu, maana utafanya nini? Utaugua.
Ukienda hospitali kupima, wanapima malaria hawaoni. Kumbe ni ugonjwa utokanaye na yule nani? Hawezi kuitikia. Inawezekana ukawa ni wewe mwenyewe mwovu unaowatesa wenzako. Hivi haujawahi kuona mtu fulani akishika uongozi, yani ni hai hai, yani ni hai hai, hamna kutulia, wapo hawapo. Lakini kuna mtu akishika uongozi unaona kabisa huyu kweli, huyu ni kiongozi wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna baba wengine wakirudi nyumbani, si mama si watoto, wote wanaenda kulala. Hata kama hawana usingizi, wote wanakwenda kulala. Baba ni afande, hajawahi kucheka tangia mwaka ulivyoanza mpaka unaisha. Hatujawahi kuona hata jino lake. Wapo hawapo? Anakuambia usichekecheke na wanawake. Wanawake sio watu wa kuchekacheka nao. Afande hilo. Tunaweza tukalipa ukuu wa majeshi wa nyumbani kwake hilo. Liafande alijawahi kutabasamu hilo. Tukipiga kura kuchagua watu wa kwenda Uganda, kama ikitokea vita tunakupa kura zetu, manake haujawahi kutabasamu. Watu wa nyumbani kwako hawajawahi kuwa na furaha. Roho hiyo ishindwe na ilegee katika jina la Yesu. Familia ya watu waliookoka ni watu wa kucheka na familia zetu. Watoto wakimuona baba anasema baba karudi, twende tukampokee baba. Halo. Lakini kuna familia zingine maafande ni wamama. Mama unakuta ndo afande, baba mwenyewe hasemi kitu. Wapo hawapo? Kenya walikuwa wanaandamana wanaume, wanaonewa na wamama. Mama ndo yani final say, yani ndo anasema, ndo anatoa amri ya mwisho. Wamama wa namna hiyo wasiwepo PCCT katika jina la Yesu. Kitu kimojawapo kitakachoweza kutusaidia kujua kwamba wewe hauna akili kitu kimojawapo ambacho kitatusaidia sana kujua kwamba wewe hauna akili ni kuwaonea watu. Usiwe mtu wa kuwaonea wengine. Waswahili wanasema hivi, mnyonge mnyongeni, lakini jamani haki yake. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Sasa sijui ni sahihi, lakini bwana usiwe mtu wa kuwaonea. Wewe kama ni baba, achilia basi. Mke wako hajawahi kunenepa hata mara moja kwa sababu ya ukorofi wako. Mwachie angalau basi aanze kunenepa. Mke wako sio kwamba anaumwa, mkipima hospitalini ni mzima, tatizo ni ukorofi wako. Na wewe mama, na wewe unaweza kuwa ni mkorofi, mume wako hanenepi kwa sababu yako. Acha uonevu katika jina la Yesu. Alo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuache kuwaonea wengine. Wewe unaweza ukawa ni bosi, umemwajiri binti wa ndani au umeajiri, usiwaonee wafanyakazi wako. Kuna watu wengine wanamfanyisha binti wa kazi miaka na miaka, mtoto wa watu hapewi hata mshahara. Anakwambia mshahara nakuwekea. Wewe amekwambia hana akili ya kuweka hela. Mimi hata mwanangu Fred yule ni mtoto, lakini anajua hii ni hela, hii ni karatasi. Akija baba naomba hela nikanunue pipi, ukamchania karatasi, chukua hii hapa hela mwanangu. Sitaki, naomba hela. Haleluya, haleluya. Mpe hela aweke mwenyewe. Mpe hela aweke mwenyewe. Mwisho wa siku sasa zinakuwa nyingi, unaanza kupiga viswahili. Unajua, mpe chake. Alo, alo. Tuache roho ya kuwaonea wengine. Na usipokuwa mtu wa kuwaonea wengine, utapendwa. Yaani upendo watu, yani upendo utakuwa sio wa kulazimisha. Kila mmoja atatamani kuwa na wewe. Kila mmoja atatamani kuwa na wewe. Utakuwa ni kimbilio la watu. Utakuwa mtatuzi wa matatizo ya watu. Utakuwa ni suluhisho. Utakuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii. Utakuwa ni mfano wa kuigwa hata nyumbani katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amen.
Mwambie jirani yako usiwaonee wenzako. Wale ambao mmeoa waambianeni usimuonee mke wako, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke mwambie usimuonee mmeo. Wewe mpaka saa 4 chakula hakijaiva. Sasa huyu mtu gani huyu? Mke msukule. Umeamkia nyumbani hauna shughuli ya kufanya. Basi ungekuwa unauza hata viazi Kariakoo tukawa tunajua una shughuli ya kufanya. Upo nyumbani saa 4 mpaka mtoto analala anapata vidonda vya tumbo. Wewe upo tu kama limsukule la kwa nani kule. Ushindwa na ulegee katika jina la Yesu. Huko ni kuonea wenzako. Baba analala njaa wakati ametoa hela mfukoni. Wewe vipi wewe bwana? Tuendelee point nyingine, muda unakwenda. Usiwe mtu wa kuwaonea wengine. Kama tuko pamoja sema amen. Point ya 4, kufanya uasherati. Unaweza kaongezea mkato pale, uzinzi. Kufanya uasherati au uzinzi. Kufanya uasherati au uzinzi. Uasherati ni pale ambapo labda mtu hajaoa au hajaolewa anapokwenda kufanya tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Si mmenielewa? Mzinzi ni yule tayari ambaye yupo kwenye ndoa, anaweza akawa na mke au mume, lakini bado ana mahangaiko ya kutosha, anatafuta wengine nje. Sasa kati ya watu ambao Biblia inawaonyesha kwamba hawana akili ni watu ambao hawatulii kwenye ndoa zao, au wale vijana ambao hawajaoa au kuolewa kuanza kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Alo, zamani mimi nijichukulie kwa mfano, zamani kabla hata mimi kuzaliwa ilikuwa kuna uwezekano wa asilimia 99.99999 kumkuta binti bado ni bikra, si ndio eh? Chukua kabla mimi kuzaliwa, wanawake wengi walioolewa walikuwa wanakutwa bado bikra. Je, kizazi hiki cha .com utamkuta bikra? Wapo mabikra humu kanisani, punga mkono. Roho mwenyewe ndo asaidie. Anaweza akanyoosha tu kumbe kwa ujanja ujanja, lakini kizazi tulichopo ni kizazi kilichooza. Alo, tuko pamoja? Soma bikra tu wa kike na wanaume. Na wanaume wamo. Kuna vijana wanafahamu vitu vya ndoa, unafikiri ameshakaa kwenye ndoa miaka 67 ya ndoa. Yaani anaweza akakueleza kitu mpaka ukazimia. Wapo hawapo? Alo, niseme nisiseme? Na ni dhambi ambayo inawatesa wengi waliopo kwenye ndoa na ambao hawako kwenye ndoa. Lakini ukijiona umejishughulisha na dhambi hiyo, ujue kabisa hauna. Muulize jirani yako, unayo akili? Ngoja nikwambie kitu, niseme nisiseme. Ukifanya jambo ambalo linachukua hisia zako kwa asilimia kubwa, mahusiano huwa yanachukua hisia ya mtu. Mahusiano huwa yanachukua hisia ya mtu. Unapofanya jambo ambalo linakupa hisia kubwa zaidi, jinsi hisia inavyopanda juu zaidi, ndivyo kiwango cha kufikiri huwa kinapungua zaidi. Ngoja nikutolee mfano. Masanguine ni watu ambao huwa wanaongozwa na hisia. Wakati hisia zake zinapokuwa zimepanda juu zaidi, anaweza akainuka hapa akasema, Askofu, nitatoa bilioni 1 kabisa kabisa, bilioni 1 nitatoa, tutajenga na kituo cha redio na TV. Watu tutapiga makofi pa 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 pa. Amen. Zile hisia zikishuka, anagundua kwamba hata benki hata 50,000 hana. Katika mahusiano pia huwa anachukua hisia. Halo, hisia zako zinapopanda juu zaidi, kiwango chako cha kufikiri huwa kinashuka sana. Wewe kama uelewi, jaribu kuangalia watu ambao wako kwenye uchumba. Kwenye uchumba kila mmoja anamuona mwenzie ni honey, baby, sweet, sijui nini, sijui mapapai na malimao, kila kitu hapo. Sasa ukitaka uchokozi, nenda ukamshauri, bwana yule mchumba wako bwana hafai. We alo, yani utachukiwa na wote wawili, si ni sawa eh? Hata kama jambo liko wazi, linaonekana wazi kwamba huyu jamaa huyu ni mvuta sigara huyu, jambo liko wazi kabisa, anaweza akakuchukia, si ni sawa? Kwa nini? Hisia zimepanda juu, akili imefanya nini? Kwenye uasherati, kwenye uzinzi, hisia huwa zinapanda juu, alafu akili inafanya nini? Haujawahi kuona mbaba anamjengea hawala gorofa, alafu anamnunulia na gari, alafu watoto wake sasa wa ndoa wamefukuzwa ada? Halo, mbona hamsemi? Au umeonga? Wapo. Wapo. Yaani unaona ni mbaba kabisa, kwa bi mdogo anapeleka kuku wa Kichina na Kijapan, lakini kwake wanakula matembele na dagaa wa Mwanza. Wapo hawapo? Roho hiyo ishindwe na ilegee katika jina la Yesu. Siku hizi binti kurubuniwa na vichips vya 2500 ni rahisi. Kwanza hata sasa hivi kuchumbia ni rahisi sana. Yaani ni tofauti hata na zamani. Binti mwenyewe anajichekesha chekesha tu. Unaniita uitwi. Hauitwi. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme, uasherati na uzinzi. Ukisoma Biblia hapa, ukisoma Biblia katika Mithali 6 na mstari wa 32, Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili. Sasa hilo neno kabisa, tujifunze Kiswahili. Hapo tujifunze Kiswahili. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kabisa. Katika huu mstari natamani tujifunze vitu kidogo. Kwa nini Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa? Azinie na mwanamke. Je, ambaye hana akili ni mwanaume peke yake? Natamani tujadiliane hapo. Wote. Kwa nini mwanaume ndiyo anatajwa? Kwa sababu mwanaume ndiyo kichochezi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mwanaume ndiyo kichochezi cha kuhakikisha kwamba jambo linafanyika. Msumbufu. Lakini cha kushangaza hapa, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tulijadili neno kabisa. Kumbe mtu mwingine anaweza akafanya mengine yote akawa na hata chembe chembe kidogo za akili zilizobaki. Sijui unaelewa? Yaani anaweza akawa hata na chembe chembe kidogo za akili zilizo, lakini anayezini na mwanamke ndio huyo sasa mtu ambaye hana akili, hana akili kabisa. Yaani kabisa, hakuna hata ya kuokoteza yani. Hana akili kabisa. Wote tuseme hana akili kabisa. Wangapi ambao ushawahi kutembea na mwanamke huko na ukawa hauna akili kabisa? Lakini moyoni unasema mimi nishawahi, kimoyomoyo. Hapa huwezi kusema. Lakini anayezini na mwanamke hana akili Kabisa. Maana yake yani huyu kama ni mwehu ni yule mwehu grade A. Hana akili kabisa. Yani hakuna hata iliyobaki. Unajua ukiwa umeweka maziwa kwenye jagi, ukachukua yale maziwa ukayamimina kwenye sufuria, angalau huwa kuna maziwa yanabaki baki, Lakini sasa hapa Biblia inasema hana akili. Mimi sijafaulu sana Kiswahili, lakini kwa hili neno kabisa ninaelewa, yani wewe ni boga boga boga, yani una akili kabisa. Ni hatari. Hatari sio hatari, ni hatari. Kwa hiyo wale wa michepuko, huna akili una akili kabisa. Mungu anapokutazama anaona yeye, nilikuumba kwa mfano wangu, lakini hapo huna akili kabisa. Nilikuwa najadiliana na vijana fulani, nilikuwa nawaambia, na mimi kazini kuna watu ambao wako chini yangu pia. Naambia wewe, tabia hii mbona sio nzuri? Anasema, akaniambia hivi, kuna mwanaume ambaye anaweza akawa na mwanamke mmoja? Vijana tena hata kuoa hajaoa. Ananiambia hivi, kuna mwanaume ambaye anaweza akawa na mwanamke mmoja? Nikamwambia mimi mwenyewe nina mke mmoja. Ah, ndio maana umekaa kizeezee bro. Kwa hiyo tunaonekana wazee. Alafu wale ambao wanatembea na huyu na yule na yule katika ulimwengu wa kipepo wanaonekana wajanja, kumbe ndio hawana akili. Muulize na wewe ni muulize jirani yako, na wewe ni miongoni mwa wale ambao hawana akili kabisa. Alafu muulize wewe ni bikira kwenu kama hajaoa au kuolewa? Alafu jibu unamwachia mwenyewe. Haleluya kanisa. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kabla ya saa 7 nitakuwa nimemaliza, usijali. Jambo la tano, kutowaza juu ya hukumu. Kutowaza juu ya hukumu. Ili nimeandika kwamba hapo Biblia inaeleza wazi. Ukisoma Mithali 15 na mstari wa 24, Mithali 15 na mstari wa 24, Biblia inasema kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini. Ili atoke katika kuzimu chini. Mithali 15 na mstari wa 24. Mtu mwenye akili ni lazima afikirie namna ambavyo anaweza akajiepusha na kuzimu. Ni mtu ambaye anaangalia sana ni jinsi gani anavyoweza kujiepusha na kuzimu au hukumu ya mwisho. Na watu wa namna hii ambao pia wanaonekana hawana akili mbele za Mungu, kuna watu ambao ukimwambia Bwana badilika, tuko siku za mwisho, angalia usije ukaingia jehanamu, wanaona kama ni stori zilizoandikwa kwenye vitabu, wala mtu hajali. Unapomwambia mtu badilika bwana, ili kosa ambalo unaendelea nalo au hii tabia unayoendelea nayo sio nzuri, badilika, mtu mwingine hajali. Haujawahi kumshauri mtu kuacha jambo lake baya, unaona kabisa ni baya, unamshauri na badala yake anakuona wewe ni adui yake. Haujawahi? Unamwambia mpendwa, jinsi unavyovaa haileti utukufu kwa Mungu. Kwanza vimapaja vyenyewe kama vya kuku, hauna hata mapaja na unavaa minguo ya kubana. Badilika. Badala ya kukufurahia anakununia. Wapo hawapo? Tumakalio twenyewe tuko kama tumatikiti.
Unatubana, unatuumiza, vaa dela. Halo. Yaani kuna watu ambao sijui ndo hawa ambao hawana akili sasa. Si ndo somo linazungumzia watu ambao hawana akili. Vaa kwa adabu. Biblia inasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya watu gani na watu gani, hamtaweza kuona ufalme wa mbinguni, si ndio? Haya, Waislamu wanavaaje? Wanavaaje? Vizuri eh? Vizuri kwa adabu. Mpentekoste sasa. Niliwahi kwenda kwenye ibada moja ya kusifu na kuabudu. Tena nilienda na baadhi ya vijana hapa. Tukasema twende bwana. Wangapi tulikuwa nao siku hiyo? Tukapanda gari, tukaenda bwana. Niliyoyaona huko ndugu yangu mpendwa, sitarudi tena kwenye ile kanisa. Ilikuwa ni ajabu, ni ajabu. Ni ajabu ya yani anastajabisha kabisa. Huyo sasa muimbisha praise huyo, kiduku ambacho yani kwa bahati mbaya akikudondokea kinaweza kukata kabisa. Bonge la kiduku. Alafu sasa kapiga bonge la jinsi ambalo limechanwa chanwa hapa. Mkufu mpaka huku, bonge la kiatu. Alafu ndo anasema our church is international church. Mshindwe na mlegee katika jina la Yesu. Yaani ni maajabu. Unashindwa kutofautisha kati ya disco na ibada. Yaani wakati mwingine nilikuwa naona nyimbo zinazopigwa ni za Kikristo, lakini mazingira ni kama baa. Yaani wakati mwingine nasogea, niko baa au nipo kanisani? Wakipiga tenzi nasema ni kanisani. Nikiangalia mazingira, mbona kama baa? Tubadilike katika jina la Yesu. Ukiambiwa jambo kama linakuhusu, badilika katika jina la Yesu. Uwe na hofu ya kuogopa kuzimu. Kuna watu ambao wakiambiwa mpendwa badilika, tena anashukuru, asante sana, mimi sikujua mpendwa, nitabadilika. Yaani asante sana, Mungu akubariki kwa kuja kuniambia. Oh, asante sana mpendwa. Huyu mtu unamchukuliaje? Ni mwenye akili sana katika jina la Yesu. Lakini ukiambiwa ukinuna, unanuna, unanuna, unanuna hadi unakaribia kupasuka, ujue kwamba kichwani hauna. Yaani somo la leo usipodaka hata moja, basi hitaji maombi peke yako ya kipekee. Mtu ambaye anatamani kujiepusha na kuzimu ni mtu mwenye akili. Usipokuwa na hofu na mambo ya Mungu, lolote kwako tu ni sawa. Biblia inasema hauna. Twende pointi nyingine. Jambo la sita, mtu asiyependa maagizo, kwenye mabano neno la Mungu. Mtu asiyependa maagizo au neno la Mungu. Ukisoma Mithali 10 na mstari wa 8, Mithali 10 na mstari wa 8, Biblia inasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Wote turudie tuseme, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Hapa agizo maana yake neno la Mungu. Tukikwambia njoo Jumatano ni kwa faida yako mwenyewe. Tukikwambia njoo kwenye maombi ni kwa faida yako mwenyewe. Tukikwambia uje kwenye maombi ya saa 1 ni kwa faida yako mwenyewe. Kwa pamoja sema amen. Mtu ambaye yuko tayari kulifuata neno la Mungu anaonekana ni mtu mwenye akili. Lakini mtu asiyefuata neno la Mungu mbele za Mungu anaonekana ni mtu asiye na akili.
Ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 7. Unaweza ukanisomea hapo. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7. Au nisome. Biblia inasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo. Yafahamu sana hayo nisemayo. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo. Kumbe tukilishika neno la Mungu, Bwana anatupa akili katika mambo yote. Sasa tukiwa tumeokoka, tunaweza tukajishtukia tuna akili katika mambo yote. Haujawahi kuona kwa sababu tu ya akili tulizo nazo, hata kama hujafika vyuo unaweza ukawashauri wakurugenzi na mambo yakaenda. Unamshauri mkurugenzi, kwa nini katika hili kampuni lako usifanye 1 2 3? Hebu jaribu. Anajaribu mara moja, anaona faida mara mbili, mara tatu. Haujawahi kuona watu wanaajiriwa hawana vyeti? Halo? Halo? Hivi Daudi alikuwa mfalme, alipitia chuo gani? Chuo kikuu? Chuo kikuu cha kufuga mbuzi na ng'ombe labda ya baba yake Yese. Kwa sababu tu alikuwa na akili njema, Mungu alimuinua zaidi na zaidi. Haleluya. Yusufu kwa sababu alikuwa na akili njema akakataa ile dhambi ya uasherati. Tunaona Mungu anamuinua hatua hadi hatua kwa sababu alikuwa na akili. Hadi Farao anasema, tupate wapi mtu kama huyu? Mtu kama huyu. Umeona hiyo statement? Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate. Je, ni wangapi ambao watu wanaweza wakasimama kusemea wewe, tupate wapi mtu kama huyu? Au wanaweza wakasema, jamani, tufanyeje tuwe mbali na mtu kama huyu? Sijui umezielewa hizi sentensi mbili. Ni heri kwamba kila mmoja awe ni mtu ambaye anahitajika kwa wengine kuliko kuwa mtu ambaye hapendi kuhitajika na wengine. Ni lazima tuhakikishe tunalifuata neno la Mungu. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27, Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu anayesikia maneno ya Mungu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye nini? Muulize jirani yako, una akili? Unayafanya maagizo ya Mungu? Wote kimya, wamechoka. Ni lazima tuyafate maagizo ya Mungu. Ukisoma Mithali 10 na mstari wa 14, watu wenye akili huweka akiba ya maarifa. Maarifa huwa tunayapata kutoka katika neno la Mungu. Tunapolisoma neno la Mungu, tunapolitafakari la Mungu, tunapolitii neno la Mungu, tunaongezeka maarifa siku hadi siku, na viwango vyetu vya akili vinaongezeka siku hadi siku. Uwezo wetu wa kufikiri unaongezeka siku hadi siku. Watu waliokuwa wakituona ni wa kawaida wanaanza kuulizana, hivi huyu ni fulani? Ndio, kwa sababu amelishika neno la Kristo. Haleluya. Jambo la 8, jambo ambalo ukiwa nalo Mungu anakuona kama hauna akili, ni uvivu. Tuseme kwa pamoja, uvivu. Tuseme kwa pamoja, uvivu. 7. Basi acha nimalizie tu hiyo. Uvivu. Kuna watu ni wavivu.
Yaani kuna watu ni wavivu ambao naweza nikashindwa kuwaelezea. Ni wavivu. Na siku zote sifa za mtu mvivu ni mtu ambaye asiyekuwa na utaratibu. Ushawahi kuhudhuria au kwenda kumtembelea mtu mvivu ukakuta kwake kulivyo? Halo, kama tuko pamoja punga mkono hewani namna hii. Halo, tuko pamoja? Ushawahi kutembea ukaenda kumtembelea mtu ambaye ni mvivu kwake? Wangapi washawahi kuwaona wavivu? Nyosha mkono juu. Au nyewe wenyewe ndo wavivu? Basi tufanye, watu washawahi kuja kuwatembelea watu ambao ni wavivu. Wavivu bwana, muda wa kuamka hujulikani. Muda wowote kwake yeye unaweza kuwa ni muda wa kulala pia. Muda wa kunywa chai haujulikani. Muda wa kula chakula cha mchana haujulikani, na chakula cha usiku haujulikani. Kauli za wavivu huwa ziko hivi: si tupo wenyewe. Kwanza sisi tupo wenyewe. Eti unasikia njaa? Unasikia njaa? Na mimi mwenyewe sikii njaa, basi hatupiki. Hatupiki, imepita hiyo. Imepita hiyo. Huyo ni nani? Kwani wewe unasikia njaa? Sasa ukiishi na mimi na nasikia njaa mimi. Na wewe bwana, na wewe hiyo minyoo yako. Huyo ni mvivu. Yaani mvivu huwa hapendi kufanya kazi siku zote. Ukimwambia kitu kinachohusu kazi, yani anaona kama unamtesa. Mvivu hata muda wa kuamka haujulikani. Na asilimia kubwa ambao hawajaja hapa leo kutokana na hii mvua, wewe mwenyewe utajua ni watu gani, usiseme. Ni wa usiseme. Kwa sababu mvua ikinyesha kale ka ubaridi ka asubuhi kakiwapiga, usingizi ndio unakuwa mtamu. Sasa pale blanketi ilivuta hivi, yani unaona kabisa usingizi unakuwa mtamu. Alafu ndo alamu inaita muda wa kuamka maombi saa 1. Unaisogeza mbele dakika 2. Alafu ukiwa una tabia ya uvivu, ile alamu unaona kama mbona nimeiweka tu sasa hivi alafu ndo inaita sasa hivi. Mwisho wa siku unaizima na simu. Ukiizima simu, alamu siku zote huwa ina tabia kwamba hata kama simu ukiwa umeizima itaita. Baada ya dakika moja inaita tena. Unaweza ukairushia sebleni kama uko chumbani alafu kuna mlango ambao wazi, ukairushia ukaendelea kulala. Roho ya uvivu ishindwe na ilegee katika jina la Yesu. Alafu ukiwa kijana alafu ukawa mvivu. Na wavivu pia sifa yao nyingine huwa wanapenda vitu vizuri. Halo, mvivu anapenda apige pamba kali, apige koti zuri, apige na tai kama langu na koti kama langu hili. Wavivu oye! Wavivu humu hamna. Unamwambia mpendwa, sasa kwa kuwa huna kazi, kuna kazi tumeigundua ya kuuza mkaa. Ukitoa kiroba cha mkaa kutoka Bagamoyo ukauza kina faida. Mimi mtumishi wa Bwana wa kimataifa, ungeniambia nijifunze Kiingereza, wewe unaniambia niende kubeba mkaa. Hataki kufanya kazi ya kuuza mkaa. Ukimwambia kuna kazi fulani fanya, sisi watumishi wa Bwana hatutakiwi kujishusha, tunatakiwa tuwe juu. Sisi tutaketishwa pamoja na wakuu. Wewe hujasoma maandiko, utakufa njaa. Piga kazi, piga kazi. Halo. Alafu mwisho wa siku unakataa kufanya kazi, tunamaliza ibada, unaanza kunisumbua. Mzee Samsoni, samani samani sana, samani sana. Una jelo ya karibu hapo, nataka maji ya karibu. Jelo ya karibu zote ziko mbali. Nina hela tu ya sadaka mpendwa, ya karibu iko kwenye kuuza mkaa huko. Halo.
Kweni tuliookoka tunakatazwa kupiga debe, kuuza mkaa, kumwaga zege. Mbona muitikii? Alafu kazi yenu watu tukimaliza hapa kuanza kuwapiga wenzenu vibomu. Mtumishi wa Bwana una buku ya karibu, yani hapa nina ubao. Mtumishi una njaa, kafanye kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Fanya kazi kwa bidii. Kuna vitu viwili tusichanganye. Unaweza kuwa unafanya kazi kwa bidii lakini bado Mungu tu hajaamua kuachilia baraka. Hichi ni kitu kingine. Lakini ukiwa mvivu tu, umejibweteka ndani, umekaa hivi, umejilemaa, alafu kazi yako tu kuomba 500 ya karibu na buku ya karibu, hilo ni pepo kemea. Hilo ni pepo kemea katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Namalizia. Ngoja nikuonyeshe hili andiko. Mwandishi mmoja, ngoja nikuonyeshe hili andiko. Mithali 24 na mstari wa 30. Naomba tusomee hapo. 30 uende mpaka 31. 24:30.
Inasema, nalipita karibu na shamba la mvivu
Shamba la mtu gani kanisa? Shamba la mtu gani kanisa?
na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili.
Sasa ishia kwanza hapa. Kumbe tunaona kuna uhusiano mkubwa wa mtu mvivu na kutokuwa na nini? Mtu mvivu na kutokuwa na nini? Endelea.
Kumbe lote pia limeje. Tarudia pale 31. Kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi.
Viwawi na ukuta wake. Endelea mstari wa 32.
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana,
Ndipo nilipoangalia na kuanza kufikiri. Sasa mwandishi Mithali alipopita katika hilo shamba la mtu mvivu na asiye na akili, akapata muda wa kutafakari.
naliona nikapata mafundisho.
Alipotafakari sana, akaja na majawabu aliyoyaona yalikuwa haya.
Bado kulala kidogo,
Mwenye shamba sasa, maneno yake aliyokuwa akiyasema, bado sikulala kidogo.
kusinzia kidogo,
Oh, usingizi mtamu.
bado kukunja mikono upate usingizi,
Yaani usingizi ukishanoga kama mvua ya leo ilivyonyesha, watu huwa wana staili mbalimbali za kulala. Akilala akiona muda wa kuamka umekaribia, anasema bado sikukunja miguu, ngoja nikunje miguu dakika mbili kidogo nijifunike. Yaani staili zinabadilika kila baada ya dakika za usingizi. Bado
bado kukunja mikono upate usingizi.
anakunja na mikono, anaendelea kuchapa usingizi. Endelea.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
Ukiwa na tabia hiyo ya kupenda usingizi, umaskini wako utakuja kama ndo sasa zile lugha sasa za jelo ya karibu, buku ya karibu, mpendwa tusaidiane, mpendwa nisaidie. Sio vibaya kumsaidia mwenzako, lakini isiwe kila. Kuna wale wapendwa wanaotembelea wenzao mida ya misosi, wako kwenye fungu hili. Yaani ikifika saa 7 tu kamili kashaingia. Ukisikia hodi ni fulani huyo. Yaani hachelewi dakika hata moja. Yaani wakati pale mmekifunua pale papu ugali unatoa moshi, unasikia hodi ya mpendwa. Ni ratiba yake. Huyu ana mapepo na anahitaji maombi special. Na mchana wa leo tutaomba mapepo yataondoka katika jina la Yesu, na kila mmoja ataanza kufanya kazi ya mikono. Haleluya, haleluya. Wangapi wanatamani kufanya kazi za mikono? Wangapi wanatamani kuacha uvivu?
Naomba tusimame. Naomba tusimame. Yeyote ambaye anatamani Mungu amuongezee akili kwa namna